Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo.
Ebana, klabu ya Yanga msimu huu unaweza kusema ya kwamba wamesajili majembe ya maana. Hilo ndo neno pekee ambalo unaweza kulisema mpaka sasa, mara baada ya wachezaji wao wawili akiwemo Juma Shaban pamoja na goalkeeper Djigui DIARRA kuweka rekodi ya kuwa wachezaji pekee wanaoshiriki ligi kuu nchini Tanzania bara kuzipeleka timu zao za taifa katika hatua za kufuzu kombe la dunia kwa mataifa kutoka Afrika. Ikumbuke kwamba Juma Shaban ni raia wa DRC Congo ambaye anacheza beki wa kulia na goalkeeper Djigui DIARRA mwenye uraia wa Mali. Wamefanikiwa kupeleka mataifa yao katika hatua hiyo, huku kukiwa hakuna mchezaji mwingine anayeshiriki ligi kuu nchini Tanzania bara ambaye amefanikiwa kufanya hivyo. DIARRA na Juma wote ni maingizo mapya kwa upande wa Yanga ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili lililofanyika mwaka huu, na wote wapo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na endapo wachezaji hawa wataendelea kuitwa katika timu zao na kusaidia timu zao kufanya vizuri katika hatua ya mtoano ya kufuzu kombe la dunia kule Qatar mnamo mwaka 2022, basi Yanga watakuwa kwenye rekodi na wachezaji hawa wawili wataingia kwenye rekodi ya kwamba wachezaji wa kwanza ambao wanacheza ligi kuu nchini Tanzania bara, huku timu zao za taifa zikiwa zinashiriki kombe la dunia na wakiwa wameitwa katika timu zao hizo za taifa. Basi kwa namna hiyo unaweza kusema Yanga msimu huu walifanyikiwa kuonyesha kufuru ya pesa, au unaweza kusema benchi lao la ufundi au kamati ya usajili ilifanya jambo jema au ilifanya kazi ya ziada kuona vipaji hivi kutoka mataifa hayo makubwa ambayo yana uwezo wa kushiriki michuano ya kombe la dunia. Bana, shukrani zangu za dhati ziendelee kwako wewe mtu ambaye umekuwa na sisi bega kwa bega na kutufuatilia. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea, kitu kimoja cha kufanya hakikisha kwamba haupitwi na habari zingine zote ni kuhakikisha kwamba unabonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote za kimichezo punde tu zinapotokea. Ebana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.